Utukufu wote na shukrani zimwendee. Na lengo kuu la mkutano huu ama lengo la kuwaalika ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wote ni kuwafahamisha kuhusiana na uzinduzi wa albamu yangu mpya ambao unaenda kufanyika jijini Dodoma tarehe 27 Oktoba. Kwa hivyo hii ni fursa pekee ya kuwakaribisha wote wadau, ndugu waandishi wa habari pamoja na marafiki wote katika siku hii kubwa ambayo tunatarajia kuzindua album ya kwangu mpya ambayo itakuwa ni tarehe 27 Oktoba siku ya Ijumaa jijini Dodoma katika ukumbi wa Morena. Na jina la album pamoja na details zaidi kuhusiana na album na album cover tutavizindua pia leo hapa hapa. Kwa hivyo tunavyoendelea tutaenda kwenye hatua hiyo ya kuzindua jina la album na cover pia kuitoa kwa mara ya kwanza. Album hii ambayo tunakwenda kuireveal leo jina lake na cover yake ni album ambayo imeongozwa na ndugu Sharif almaarufu kama Darasa, kama ambavyo mnamfahamu kama executive producer. Ndio maana tuko naye hapa leo sababu ndio muongoza hii project ya album ambayo tuna cover yake tunaenda kuzindua leo na jina, na uzinduzi wa album yenyewe utafanyika jijini Dodoma kama nilivyosema, na utaambatana na burudani ya live music ambayo itaongozwa na mimi mwenyewe kwa kushirikiana na Darasa pamoja na surprise kubwa sana, lakini pia tutakuwa na vikundi vya asili kutokea Dodoma. Na pia uzinduzi huu utaambatana na chakula cha jioni pamoja na burudani mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Uzinduzi huu ambao unaenda kufanyika Dodoma tarehe 27 utakuwa ni mwanzo pia wa tour ambayo itakwenda kuzunguka Tanzania nzima ikiangazia maeneo mbalimbali kama utalii na vile vile pia kuonesha vitu special, vitu vya kipekee vinavyopatikana Tanzania, lakini bila kusahau burudani katika mikoa 15. Na baada ya kusema hayo, pia ni kiupekee kabisa ni washukuru wadau na wadhamini ambao tayari baada ya kuwapelekea wazo letu wakaonesha nia ya dhati ya kutusupport, ambao mpaka sasa ni Seta Wiko, kampuni ya Seta Wiko ambao ni watengenezaji wa wines kama hizi ambazo tunaziona Presidential, Montreux, ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana nasi katika uzinduzi huu wa album pamoja na tour ambayo tunakwenda kuzunguka mikoa 15.
Na wote tunajua kama waimbaji kama Ben Pol tunao wachache sana East Africa wenye uwezo mkubwa wa kuimba. So haijalishi pengine safari inaweza kuwa ndefu kwa kiasi gani au inaweza kuchelewa kiasi gani, lakini malengo ni lazima yafanikishwe na mipango ni lazima ifanywe, na tuko kwenye mipango kuendelea kufanikisha malengo ambayo tunayafanya kila siku au tumejiwekea kwenye maisha yetu. So moja kati ya vitu ambavyo vinakuja ni album ya Ben Pol kama ambavyo mengi ameongea yeye. Mimi nimekuwa part ya kuhakikisha vitu vinakuwa ambavyo tunataka, ambavyo tuna plans, kwa sababu najua natambua uwezo wake wa Ben Pol. So tumejikita kwenye kutengeneza album yake ambayo nafikiri details nyingi tutazitoa. Album ina nyimbo mpaka sasa, nyimbo ambazo tumezi count, tuna nyimbo nyingi ambazo hatuwezi kuweka zote kwenye album. So tumeselect nyimbo zinaweza kuwa 8 mpaka 9 ambazo zitatoka, na humo ndani utamsikia Ben Pol ambaye unamfahamu na ambaye haumfahamu kwenye uwezo wake na talent yake, kwa sababu hana mpaka, hana limitation kwenye talent yake. Ni artist ambaye anaweza kufanya chochote. Tumeshirikiana na maproducer ambao amewahi kufanya nao kazi zamani na ambao hajawahi kufanya nao kazi zamani. So tunaamini mwendelezo wa safari yetu, tunaamini mwendelezo wa dream yake, dream zetu ni kubwa zaidi na zaidi, na kazi zitakazotoka zita prove hiyo point, album ita prove hiyo point. Kwa hiyo mimi ni msemaji wa machache sana, kwa sababu part yangu iko jikoni sana. Mimi niko sana studio kwenye kuhakikisha beat ziko sawa, lyrics ziko sawa, Ben ana perform vizuri ambavyo inatakiwa kwa watu wake. So sina mengi sana ya kusema zaidi ya mimi niko jikoni sana. Mimi mwenyewe tu inanipa room ya kuonyesha kipaji changu kingine. Mimi nina kipaji zaidi ya kimoja. Mimi ni mtunzi wa nyimbo, pia naweza kusikia beat kwenye kichwa changu, naweza na uwezo wa kumsikia Ben kwenye engo ambayo pengine yeye hajajisikia na uwezo wake wa kuperform. Nikamwambia mzee, mimi naamini kuna hichi kitu kinaweza kufanyika, kuna hii idea inaweza kufanyika, kuna hii type ya muziki unaweza kutengenezwa, kuna hii kitu, yani na kitu zaidi ya kimoja ambacho pengine watu wengi wanakifahamu kama performer maybe au ni artist record ambaye ana record studio. Kwa hiyo ni nafasi ya mimi kutengeneza kitu kingine. Mimi na Ben ni familia, ni familia ambayo tuko kwenye hii line kwa miaka mingi sana. Toka Sikati Tamaa mpaka leo, urafiki wetu umegeuka kuwa undugu wa damu kabisa. Tunashirikiana kwenye mambo mengi mengi muhimu. Hata lengo la kutuweka sisi pamoja ni kwa sababu tumeishi kifamilia sana. Ndio maana hata vitu havikuwa nani anamtafuta nani, nani yuko wapi, nani hayuko wapi. No, vinatokea kwa sababu tuko kwenye cycle ya kifamilia.